Ndugu zetu mnaojua walikuwa vikwazo ya maendeleo ya Injili na kumalizika kwa kazi. Ujumbe wa matengenezo ulikuwa ukisonga mbele, lakini muovu shetani hakufurahi kati ya vikwazo. Hao ndugu zetu mnaojua walikuwa vikwazo ya maendeleo ya Injili na kumalizika kwa kazi.
Walitoka kwetu,
Lakini hawakuwa wa kwetu, wangekaa pamoja nasi.
wangekuwa wetu, Huwezi zuia vikwazo,
Aletavyo ole kwake, na mjinga watazibiwa.
kupotosha wengine, Walitoka kwetu,
Lakini hawakuwa wa kwetu, wangekaa pamoja nasi.
wangekuwa wetu, Huwezi zuia vikwazo,
Aletavyo ole kwake, na mjinga watazibiwa.
kupotosha wengine,
Wanaobaki acheni masambo, huleta matengano. Anayetubu makosa yake kweli hutafuta uponyaji. Anayetuba msamaha wa dhambi zake tumusamehe, kwani ukata mwenzake na Mungu pia namukataa. Wanaobaki acheni masambo, huleta matengano. Anayetubu makosa yake kweli hutafuta uponyaji. Anayeomba msamaha wa dhambi zake tumusamehe, kwani ukata mwenzake na Mungu pia namukataa.
Walitoka kwetu,
Lakini hawakuwa wa kwetu, wangekaa pamoja nasi.
wangekuwa wetu, Huwezi zuia vikwazo,
Aletavyo ole kwake, na mjinga watazibiwa.
kupotosha wengine, Walitoka kwetu,
Lakini hawakuwa wa kwetu, wangekaa pamoja nasi.
wangekuwa wetu,
Aletavyo ole kwake, na mjinga watazibiwa. Mtume Paulo alituelezea mitume bandia kwamba watakaonekana wakitafuta vyeo na ukubwa, daktari wao wakubwa na mitume wao wakubwa, kwamba watageuza Injili wabadilishe maandiko. Mtume Paulo alituelezea mitume bandia kwamba wataonekana wakitafuta vyeo na ukubwa, daktari wao wakubwa na mitume wao wakubwa, kwamba watageuza Injili wabadilishe maandiko.
Walitoka kwetu,
Lakini hawakuwa wa kwetu, wangekaa pamoja nasi.
wangekuwa wetu, Huwezi zuia vikwazo,
Aletavyo ole kwake, na mjinga watazibiwa.
Walitoka kwetu,
Lakini hawakuwa wa kwetu, wangekaa pamoja nasi.
wangekuwa wetu,
Aletavyo ole kwake, na mjinga watazibiwa.